Mimi kwa jina naitwa Jacob Mwalisu, nimezaliwa wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya, kijiji cha Butola Itete. Na baada ya hapo nikasoma shule huko. Nilipomaliza shule nikahamia Tunduma, nikasoma Tunduma, baadaye nikajikuta nimeelekea mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara nikaanza kufanya kazi, nikawa mwajiriwa wa shirika la nguo Mutex, nikafanya pale, baadaye nikaelekea Tarime huko huko Mara. Baadaye nimeishi kule, ndipo nikasikia wito kama kumtumikia Mungu, ndipo nikaenda kusoma shule ya Biblia pale ng'ambo ya Kenya Sirari, ng'ambo yake. Kasoma pale kikawa chuo kama kinachoitwa, kimeanzishwa na wilaya moja pale kikaitwa chuo cha Biblia Migori.
Mwaka gani ilikuwa?
Migori mwaka 1987. Baadaye nikakaa huko, kisha nikarudi Mbeya nyumbani. Niliporudi nyumbani nikaingia tena kiwanda cha nguo, nikafanya kiwanda cha nguo Mbeya Textile. Nikafanya kazi kama miaka 4 hivi 5. Nikasikia wito wa kumtumikia Mungu mwaka 1993.
Mwaka gani?
Baadaye nikarudi kumtumikia Mungu baada ya kusikia wito. Hatimaye nikasikia wito wa kumtumikia Mungu nikiwa kwenye ngazi ya vijana. Muda ule nilikuwa kiongozi wa vijana katika jimbo letu la Nyanda za Juu Kusini. Baadaye nikasikia kwa nafasi ya mratibu wa vijana, idara ya jimbo, idara ya watoto na vijana.
Kwa nafasi gani? Jimbo.
Baadaye nikasikia kumtumikia Mungu katika sehemu ya Iyunga, kijiji cha Ikuti.
Hiyo nafasi ya uratibu wa jimbo umeitumikia kwa muda gani?
Nilitumikia kama miaka miwili. Miaka miwili. Katoka pale mwaka 1995 ndipo nilipofika kijiji cha Ikuti Iyunga, niliposikia wito wa kumtumikia Mungu hapo.
95.
95 hiyo. Wakati huo tawi lenyewe hilo nililolikuta hapo lilianzishwa kwanza kabisa, lilianzishwa mwaka 1988
Na nani? Na mchungaji nani?
na mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa mchungaji, alikuwa mwinjilisti Champion Mekala. Basi hapo akapita wengi, alipotoka yeye akaja mzee mwingine anaitwa Niko, na yeye akatoka. Baada ya kutoka yeye basi akaingia mwingine akanasaidia tu, anaitwa Mwagumbo,
Na huyo mwanzilishi wa kwanza kabisa yeye bado yupo?
bado yupo lakini aliacha imani kwa dini yetu, akaanguka akaacha imani, baadaye akaenda kwenye dini nyingine, kwa hiyo yuko mbali huko.
Sawa.
Mwingine naye akaja kuanzishwa, tulikuwa tunamuita Mwamlima, Joel Mwamlima, akawepo hapo na yeye akaacha imani. Baada ya kuacha imani akajiunga na imani nyingine, ndipo nikaja mimi huo mwaka 1995.
Na tano.
Kwa hiyo nimekaa hapo nikiwa muda ule nimekuja hapa nikiwa nina watoto, nikiwa na watoto wawili. Nikuja na watoto wawili, lakini mpaka sasa hivi na watoto wanne, watoto wawili wakapatikana hapo ambao mapacha. Lakini wakati nakuja hapo bado nikatamkiwa
Wa jinsia gani? Kwa mtu ambaye hajui ni wa jinsia gani?
ya mtoto wa kwanza wa kike, wa pili wa kiume na
Watatu.
wa tatu wa kiume na wa nne wa kike kama mapacha. Kwa purukushani za imani za wito, niliambiwa huko utaua mtu usiende, kwa sababu hicho kijiji kilikuwa giza sana. Na ukweli mtoto mmoja kafa. Baadaye akasema ni vizuri kuondoka. Na nilipoondoka, niliposimama kumtumikia Mungu kwa ajili ya wito, walinitaka hata kazini kwangu kwamba twende ukafanye kazi, kwa sababu nilikuwa ni mtaalamu mimi wa mitambo ya nguo. Nilikataa kwa ajili ya wito. Nilifika hapo nikakuta washirika, kanisa lile lina washirika 18.
Na ilikuwa ni parish, ilikuwa ni tawi peke yake.
Ilikuwa ni tawi tu, tawi dogo.
Haina parish, haina tawi jingine lolote.
Ilikuwa ni tawi tu.
Washirika 10.
18.
Sawa, tuendelee.
Sasa nilipofika hapo ndipo kweli nipambana magumu. Basi mke wangu naye akapoteza uhai kati anajifungua kulingana na historia ya watu, lakini hatimaye malaika alishuka akaja akasimama usiku wa manane kwamba huyo ni mzima, na akawa mzima mpaka leo yupo. Yeye kaniongezea mori ya utumishi hapa. Na wakati huo basi tukaanza kazi hapo. Ndio maana mpaka leo ninataka kumshukuru Mungu. Kuanzishwa kwa kanisa pale mwaka 1988 mpaka sasa ni miaka 30. Kwa hiyo pia nataka kumshukuru Mungu kuambatanisha na ujio wangu mimi kuwepo pale nikiwa na miaka mpaka sasa hivi kama miaka 24. Lakini pia kutoka tawi hilo la watu 18 mpaka sasa hivi kanisa hilo, tawi hilo lina watu 225
Kisema watu unamaanisha washirika kwa maana ya wanaoshiriki meza ya Bwana.
washirika.
200
220 wanaoshiriki meza ya Bwana kama 200 hivi.
kama 200
25 hawa ni wale ambao ameshiriki leo, kesho.
au
Kama nilivyosema, nilianza na watu 18 niliowakuta, lakini mpaka sasa hivi nina matawi 21.
21.
Nina matawi 21, lakini nina parishi mbili na parishi nyingine nitarajiwa. Kwa hiyo ni kama parishi tatu katika mission hii. Kwa hiyo kutoka watu 18 katika mission nzima sasa nina washirika kama 700 na kitu hivi katika jiji la Mbeya ambalo liko katika wilaya tatu. Kuna makanisa wilaya Chunya, kuna makanisa wilaya Mbarali, kuna makanisa wilaya Mbeya mjini. Hayo ndio ninayoyaongoza kwa sasa hivi. Na baada ya hapo ndipo nilipewa kuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la mahali ambalo sasa linaitwa kanisa la Iyunga. Lakini hapo nilipo panaitwa kanisa la Pentecoste Iyunga Yeriko Temple. Kwa hiyo sasa hivi hapo ndio makao makuu. Mimi ni mchungaji kiongozi. Kwa makanisa mengine tungesema mimi ni askofu, lakini kwa kanisa, tabia kanisa letu tunasema mchungaji kiongozi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nataka kupanua jengo, kujenga gorofa ambalo litabeba watu hapo hapo tu nilipo, litabeba watu 500 mpaka 700. Maana itakuwa ni gorofa juu na chini. Kwa hiyo ni upanuzi wa watu, na ninategemea kuwa na kuzaa misheni nyingine sio muda mrefu,
Ambayo ndio misheni gani hiyo tarajiwa?
ambayo ni misheni tarajiwa baada ya mbele hapo itakuwa na misheni kama tarajiwa, misheni ya Mwakibete inaitwa Parish Mwakibete. Siku za mbeleni nategemea tukikaa vizuri, hiyo naweza kuiacha kuwa misheni. Wote hao ni uzao na ni uzazi. Kutoka hapo sasa ndipo nikaona sasa tarehe ya 27 mwezi wa 10, angalau nimshukuru Mungu nilikotoka mimi mwenyewe mpaka hapa nilipo. Nilianza mdogo, sasa ni mtu mzima. Nilianza peke yangu, sasa nina wenzangu matawi mengi. Nilikuwa na watu wachache, sasa wao wamejaa. Mpaka leo kanisani watu wa zamani ambao niliwakuta nina watu 6 tu waliomo, lakini wote ni wapya. Mimi ni mhubiri, natumia redio. Nahubiri kupitia redio Ushindi, ipo hapa Mbeya. Na mikutano nijaribu kuitumia, lakini haileti manufaa sana. Kwa natumia semina na kualika watu binafsi, hizo zimenisaidia. Hasa kitu kikubwa, nimetafuta kibali kwa watu. Kwa hiyo nina kibali kwa watu, nikionekana tu watu wanakuja, kiasi cha kwamba mpaka walifika mahala nisipokuwepo nasema kama hayupo. Sasa baada nikaweka misingi, sasa kibali kile wanakuja, kwa sababu ninakwenda kuongea na wabodaboda, ninaongea na wadriver taxi, ninaongea na mtu mmoja mmoja. Kwa kibali hicho kanisa limepata kujaa. Kwa sana sana redio, kibali cha kuwa karibu na watu, kujishusha chini.
Kwa mtu hata yeyote. Na kitu kikubwa ni mimi nimejaliwa utoaji. Kwa hiyo utakuta mtu sijali huyu wa kanisani, huyu mpagani, huyu nani, naweza nikamsaidia hata katika hali ya shida. Kwa hiyo wanapopeana taarifa hizo, wengi wanakuja kanisani. Kawaida hatutangazi taasisi. Kawaida tunapelekea watu neno la Mungu. Ili nimeona wengi tunapohubiri wanaponywa huko. Wengine wanaanza kuuliza kanisa hili liko wapi? Naona inasaidia kuliko kumfikia mmoja mmoja kwa redio, nawafikia watu wengi kwa dakika kidogo. Kwa mfano nahubiri kama dakika 50. Lakini unakuta watu wengi wamesikia nimewaombea, wengine wamepona, wanaanza kutafuta kanisa. Mpaka leo nina watu wanaotoka mbali sana kuja kwa sababu kusali hapo. Kwa sababu ya nini? Ameponywa, amesikia kanisa lilipo, amesikia mchungaji huyu yuko wapi. Nimefanya hivyo. Mimi naona inategemeana na sehemu unayokaa. Sehemu unayokaa, kwa mfano kama Mbeya. Mbeya ni sehemu ambayo wengi ni watangazaji kupitia redio. Na redio ziko nyingi sana. Kwa hiyo hatuwezi kuziacha kwa sababu zinaleta manufaa kanisani. Pale ni kwamba swala la kumshukuru Mungu ni swala la Biblia. Kibiblia tunaliona Daudi alishukuru sana, alitumia nafasi hiyo. Na Mungu anasikia sana habari za kushukuru Mungu. Hata hivyo pia ni tangazo kwa watumishi wengine kwamba ni swala la kumshukuru Mungu. Maana wengi hawamshukuru Mungu katika mafanikio yanayotufanikisha mazuri. Mimi amenifanikisha, kwanza sijafa. Pia toka nimekuja hapa sijalazwa. Watoto wangu wazima. Alafu kuna watu waliotendewa mambo makubwa kuliko hili, hawajamshukuru Mungu. Pia ni tangazo na ni funzo kwa watu kwamba ni vizuri yale yanayotutendea Mungu madogo na makubwa tumshukuru Mungu. Na ndio maana nimetangaza ili kwamba ninamshukuru Mungu, waje na watu wa mbali ili kufikisha kwamba wajue ya kwamba Mungu wetu ni wa shukrani. Tunamshukuru Mungu na wao washiriki shukrani hizi. Ni sherehe kubwa sana hii, ijapo nasema ndogo, kiroho ni kubwa kwa sababu ni shukrani. Mungu anapenda sana kumshukuru kwa matendo anayoyafanya. Kwa hiyo ninatangaza kwamba hata wengine waige hayo kushukuru Mungu. Na si hivyo tu, hata hivyo katika kumshukuru Mungu kesho nina nafasi pia ya kuwashukuru pia hata wazee na shirika ambao wanachukua maono yangu, tunapokwenda tunaenda vizuri mpaka tunafikia hapo, pamoja na wachungaji wengine katika misheni yangu. Kwa kweli ni swala la kumshukuru Mungu. Sehemu nyingine ni vita tu, vita tu, kupingana, lakini hapa hatujapinga, tunaenda. Ndio maana kazi ya Mungu imeenda vizuri. Ninawaambia kwamba wahesabu miaka walioanza kwenye utumishi, halafu wawe na nafasi ya kushukuru Mungu, waige haya. Tunaiga mazuri, tusipende kukopi mabaya. Kwa hiyo naomba wachungaji wote wahesabu miaka waliotumika, wamshukuru Mungu. Na tena si kumshukuru Mungu kwa maneno, wamshukuru Mungu kwa sadaka ambayo inapelekewa. Daudi alikuwa anampelekea Mungu sadaka yake. Wapeleke sadaka kumshukuru Mungu, alafu alishirikishe kanisa lote. Alafu mwisho napenda kusema hivi, kanisa lote, umejenga jengo, mshukuru Mungu. Umepata washirika kadhaa, mshukuru Mungu. Na washirika wamshukuru Mungu kwa sababu wamepata mchungaji pia mzuri. Haya ndio wito wangu kwamba kumshukuru Mungu pia kunamfanya Mungu atuongezee siku na baraka.